Bana Katalambula Yusufu, taarifa zikufikie.
Naam. Ndio.
Bwana Selemani Mwalimu amekuwa gumzo jipya tena kwa sasa hivi kwenye ligi kuu.
Yeah. Ndio.
Maswali mengi yakawa kwa nini hachezi.
Okay.
Lakini tumemuona Farhan, mwandishi mwanahabari mwenzetu pia huyu amekwenda kuibua jambo kwamba Selemani Mwalimu kuna namna Simba ndio ameminya ile ITC yake, Yanga ndio maana anashindwa kumtumia.
Mm. Ndio. Ndio. Okay.
Lakini binafsi kwenye upelelezi wangu na vyanzo vyangu, taarifa yake nikaipeleleza rasmi kabla ya Ali Shabani Kamwe kuzungumza. Nimeipata taarifa yake rasmi ya mchezaji huyo na imenyoka kweli kweli.
Mm.
Ni kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, lakini kila kitu kiko mujarabu kama si sawasawa. Lakini kwa nini hachezi? Ndio swali la watu wengi. Hachezi kwa sababu bado hajakidhi vigezo vile vya mwalimu Manqoba, na ndio maana mwalimu hajamtumia. Lakini kuna asilimia chache sana za huenda akatumika kwenye mchezo unaofuata wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania.
Mm.
Mwalimu anatazamia kumpa dakika 10 mpaka 20 kwenye mchezo unaofuata. Ni wazi mwalimu Manqoba amekiri kwamba mchezaji ni mzuri, lakini bado kuna vitu havijakaa sawa kwa mchezaji bwana Selemani Mwalimu.
Mm.
Na hizo ndio taarifa ambazo zinaeleza. Lakini tumepata kuwasikiliza maafisa habari wa timu hizi kubwa kongwe kwa maana ya Simba na Yanga, Ahmed Ali kwa upande wa Simba, Ali Shaban Kamwe kwa upande wa klabu ya Yanga.
Mm. Mm. Ndio.
Mengi alizungumza. Kwa haya yote ambayo wanayozungumza, chambuzi, wewe nini hasa ambacho unakiona kwao?
Mm.
Kabla sijampa kijiti hiki pia mwamba kweli kweli na linga mfaume Katalambula Yusufu.
Kuhusiana na stori ya Selemani Mwalimu, kuna kitu nina mashaka nacho ambacho kama Young Africans watajaa upepo basi inaweza ikawatoa wao kuonekana kama professional.
Yes.
Ipo hivi, kuhusiana na Selemani Mwalimu kutotumika kwenye michezo miwili ambayo imemalizika, sio kwa bahati mbaya. Hata yeye mwenyewe Selemani Mwalimu wakati anasajiliwa tayari pale wameshasajiliwa watu wawili ambao wanacheza kwenye namba yake, lakini si tu watu wawili ambao wanacheza kwenye namba yake, pia yupo watatu pamoja na Mihambo, si ndio? Lakini pia yupo mmoja ambaye Clement Mzize bado ni injury. Na hawa wawili ambao wapo, tukiangalia kwa CV bado Selemani Mwalimu hawafikii wale wachezaji. Namzungumzia Peter Shalulile, yale ambao wameyafanya. Ukiwekewa tu jina la Shalulile na Selemani Mwalimu, lazima tu utaenda kwa Peter Shalulile. Lakini Sheikh Tule ukipewa CV yake na Selemani Mwalimu, lazima tu utaenda kwa Tule, mchezaji raia wa Senegal pamoja na Ufaransa, mchezaji ambaye amefanya vizuri katika ligi ya Saudi Arabia, ambao wao wapo far better na ligi yetu ya Tanzania katika viwango vya FIFA. Kwa hiyo unaweza ukaona Selemani Mwalimu kwenda pale, kama Selemani Mwalimu angekuwa bora ya hawa, nadhani tungemwona Selemani Mwalimu akicheza.
Yes.
Selemani Mwalimu anaenda Young Africans, hajashiriki pre-season tayari, wale ambao wapo wameshashiriki pre-season. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Mwalimu hakuwa na uharaka wa kuweza kumtumia Selemani Mwalimu kwa sababu hawa waliokuwepo tayari wanaweza wakakaa katika eneo na wakamudu, na tumeona hivyo wakiwa wanacheza. Lakini maswali yatafika mbali, labda kwa nini hatujamuona hata bench? Sasa hivi benchi kuna limit ya wachezaji ambao wanatakiwa kukaa pale bench, kwa sababu sheria mpya ambayo imekuja lazima pia kuwe na wachezaji ambao wanatoka under 20 wawili wawepo pale na walau mmoja acheze zisipungue dakika 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama mchezaji ambaye hauna mipango ya kuweza kumtumia huo mchezaji, kwa nini uweze kumweka pale na uache wachezaji ambao wapo katika mahesabu yao? Kwa hiyo kwangu mimi nimemsikiliza Ally Kamwe na vile ambavyo najua mimi ni kwamba Selemani Mwalimu bado hajaingia ama hajamshawishi mwalimu, na mwalimu ni professional, lazima aanze na wachezaji ambao walikuwa nao pre-season, alafu huyu anaweza akaja kuingia kwa baadaye. Sasa nimesema kwamba Young Africans wakiingia katika mtego inaweza ikaleta changamoto ikaonekana kama sio professional, kama haya maneno ambayo yanazungumzwa Young Africans wakayabeba, alafu wakataka ili kuwajibu watu basi tumlazimishe kucheza. Unaweza ukamlazimisha alafu mchezaji asiwe na kiwango kizuri kwenye mechi.
Story kaja ikabadilika na pengine labda inaweza ikamtoa yeye mchezoni. Tumeona Dumbia na Simba sasa hivi anaposti tu kila kukicha, anaposti tu kile ambacho kinaendelea Tanzania. Unaona kabisa tayari mchezaji huyu amesha panic, na ukishakuwa hivyo unaweza ukatoka mchezoni. Tukirudi katika masuala ya ITC na kadhalika, ni kwamba yule mchezaji anamilikiwa na Wydad Casablanca, amilikiwi na Simba Sports Club. Alicheza Simba mkataba wa mwaka mmoja wa mkopo, mkataba wa mwaka mmoja wa mkopo, wameshamalizana naye.
Mmoja wa mkopo. Malizia hapo. Wa mkopo.
Mchezaji amerudi kwenye timu yake, imeenda timu nyingine kumchukua huyo mchezaji. Sasa Simba anambania nini huyo mchezaji? Sio, umenielewa hapo eh?
Yeah.
Kwa sababu hahusiki naye. Yaani leo hii umeona walichokifanya Singida Black Stars, wamemtaka mchezaji wao kutoka Young Africans Damaro, si ndio? Wamemchukua. Na hata kama ingetokea biashara kwamba kuna timu inamtaka Damaro, wewe Young Africans unahusika nini kuweza kumzuia yule Damaro? Kwa hiyo mengine anakuwa ni story tu ambazo zipo, na wakati mwingine ndo tunasema sijui raha ama changamoto za ligi yetu. Linaanza ile, likitoka hili linakuja hili. Zilikuwa zinazungumzwa story kuhusiana na football video support, kwa maana VSV imezungumzwa, yametoka hayo, yanakuja masuala ya huyu Selemani Mwalimu, yatakuja watu wengine. Huko nyuma tulishasikia kuhusu Damaro na uraia wake na kadhalika. Kwa hiyo kwangu mimi sakata ambayo nimelifuatilia, usajili tayari umekamilika kwenye kila kitu. Selemani Mwalimu na Young Africans ni swala tu la Mwalimu wewe kuweza kumtumia. Kwa hiyo mengine ambayo anazungumzwa ni story, taharuki tuna story.
Ni taharuki, watu wanataka kutengeneza mambo, kuyapika yapikike.
Na mimi nawaelewa ambao wanatengeneza hayo mambo.
Ndio.
Mimi nawaelewa. Wakati mwingine ni ajenda ambazo zipo, kwa sababu ujue Young Africans kuna ajenda kubwa sana ambayo wameitengeneza. Yaani hiyo ipo wazi kuhusiana na Dumbia. Mara nyingi sana fuatilia watu ambao wanamzungumzia Dumbia, utaona wengi ni Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wakichochea upepo, mashabiki wa Simba ni wepesi kujaa.
Kujaa kwenye 18.
Badala ya kukaa na mchezaji wao, wao wanafanya nini?
Ndio.
Wanajaa upepo, wanamtoa.
Wanajaa kwenye upepo.
Na ndio kitu ambacho Young Africans wanakipenda. Kwa sababu gani?
Ndio.
Sheikh Tule na Dumbia wana tofauti gani ambacho wamekifanya? Yaani wana mchango gani kwa hiki ambacho wamekifanya? Wote si sawa?
Mpaka sasa wote bila bila.
Wote sawa. Nani anamzungumzia Sheikh Tule?
Hata Shalulile, hata Shalulile.
Hata Shalulile.
Shalulile na goli, walau Shalulile na goli.
Shalulile ana goli kwenye ligi.
Sasa goli moja kweli.
Ndio sifa ya mfungaji, amecheza mechi moja goli moja.
Goli moja.
Kwa hiyo ni upepo.
Mechi mbili goli moja.
Mechi mbili goli moja. At least unaweza akakupa kila, tusubiri mechi nyingine ili
Yeah. Kwa
Sasa goli moja na sifuri tofauti ngapi?
tupime kiwango chake cha ufanisi. Tofautisha ni sifuri ni sifuri, hakuna kitu.
Moja na sifuri tofauti ngapi?
Tofauti sifuri ni hakuna kitu. Moja ni namba imeshaanza kusoma.
Kwa hiyo tofauti ya sifuri na moja ni tofauti yake ni moja.
Yes.
Na umeona jana
Tofauti ni tofauti.
Tofauti ya sifuri na moja ni moja.
Tofauti ni tofauti kaka.
na jana Young Africans kwenye page yao umeona alivyopost ile speech ya mzee wetu Murtaza Ali Mangungu.
Ali Mangungu bwana.
Ni kitu cha kawaida. Lakini umeona Young Africans walivyoibeba ile agenda.
Wamewajaza Simba kwenye mfumo.
Wanaambia kwamba mzee yupo vizuri, mjae kumposti na nini.
Hamjawahi kumposti mzee wenu miezi miwili.
Sasa ile ni ajenda ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo na wao Simba lazima waangalie wanaingilia wapi. Kwa hiyo hii ya Selemani Mwalimu inaweza ikawalipa, kwa sababu kama mchezaji labda upokeo wake wa vitu haupo vizuri, inaweza ikamtoa pia mchezoni.
Okay. Mchezoni sawa.
Lakini pia umeona Young Africans nao washaanza kupanic. Tumemsikia meneja habari, usilikuwa unaniuliza mimi, waulize watu ambao wanahusika. Kwa hiyo tayari unaweza ukaona kwamba mnaweza mkapata impact. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vipo, na naamini mchezo ujao tutamuona Selemani Mwalimu. Ila angalizo, Mwalimu asilazimishwe amchezeshe kwa ajili ya kuwajibu watu. Basi.
E bwana, ni porojo propaganda, lakini pia ni mada ama ni misimu tu ambayo inazuka na kutoweka. Tulijifunza nini maana ya misimu? Misimu ni maneno ambayo yanazuka na kutoweka. Unanipata uzuri eh? Sasa Dalinga Mfaume na yeye atueleze vizuri ili jambo kwake limekaa kaaje, lakini pia analionaona vipi, maana mambo ni mazito kweli kweli. Lakini nikwambie tu ya kwamba Farhani huyu huyu ndio ambaye alishawahi kuibua ya Fei kumalizana na klabu ya Simba. Hizi zinakuwaga ni script. Ile ilikuwa kuelekea kwenye game kubwa ya Simba kushusha pressure. Hii sasa ina lengo gani? Mimi sijui. Bana, mimi nataka nikusikie wewe Mbishi Kufa Dalinga Mfaume. Utuambie Faume na Linga.
Mi binafsi kuna neno umezungumza hapa kabla tujalinki kwamba Farahani mwandishi huyu tunamheshimu.
Yeah. Yes kabisa.
Umezungumza kwamba amezungumza ba kushusha pressure, lakini hapana, sio kweli. Ni kwenye kawaida, kwa sababu hata baadhi ya waandishi walishatabiri kwamba huyu anaenda Yanga.
Yeah.
Ikiwemo Cisco ulisema hayo maneno, anaenda na hajaenda Yanga.
Yeah, kabisa. Na nilisema na sibadilishi maneno. Na mimi nilisema na nilisema na narudia kusema, kama sio dirisha kubwa, dirisha dogo.
Kwa hiyo
Ndio maneno yangu kwenye vipindi vyangu vyote vya kuhusu Fei.
na hajaenda. Sawa.
Kama sio dirisha dogo, kama sio kubwa basi
Kwa hiyo
Kwa hiyo amesha sign au asha sign au kasha sign.
dogo. Fei lazima acheze Yanga Afrika. Amesaini amejasaini, hiyo siwezi kusema hapa, lakini nakwambia kama sio kubwa lililopita basi dogo. Fei atavaa uzi wa kijani na njano.
Sawa.
Upo.
Sawa. Mimi ninachoamini kile ambacho nakiona, hicho siwezi kukiamini kwa sababu sikioni.
Yes.
Ninachokiona Azam wanamshikilia Fei na Fei yuko. Kwa hiyo wewe Farahani na waandishi wengine wote wametabiri, wote wameenda wrong. Fei bado yupo Azam. Tukirudi kwenye hoja ya msingi, issue ya Selemani Mwalimu. Mimi nikiangalia demand ya Yanga kwa Selemani Mwalimu haikuwepo. Umeelewa kabisa kabisa, haikuwepo kama Selemani Mwalimu anahitajika kwenda Yanga Africans. Hapo ndo utaona kwamba quality ya viongozi wa Yanga waliokuwepo nao. Umeelewa? Kwanza Selemani Mwalimu anaenda Yanga, bajeti ambayo ilikuwa inahitajika au ambayo imepigiwa mstari ni shilingi milioni zaidi ya bilioni 1, kwa maana milioni 800 na something, inakaribia bilioni 1. Ni pesa ambazo kesho na kesho kutwa wanayanga wataambiwa walipie ada ya usajili, kwamba lipieni kadi za wanachama tuweze kupata pesa kwa ajili ya kwenda kusajili wachezaji. Wanasajili wachezaji ambao hawapo kwenye mipango ya mwalimu, lengo ni medani za kisiasa. Anaenda kuumia moja kwa moja ni yule mwanachama ambaye mnamlazimisha nyinyi atoe ada kila baada ya mwaka ukipita alipe ada, alafu zile ada mnazitumia kwa hakuna. Wamemsajili mchezaji ambaye hakuwa kwenye mipango, hawawezi kumtumia, umenelewa? Wamemsajili tu amekaa pale. Sasa unazungumza kwamba hawa viongozi wanawachukuliaje wananchi wao? Kesho na kesho kutwa watawadai kwamba lipieni ada za wanachama, lipieni pesa muingie kwenye mechi, lipieni viingilio. Juzi tu hapa wametoka kulipia kiingilio kwa ajili ya kumtambulisha Aziz Ki. Ni wananchi ndio wanatumia jezi, wananunua wananchi, umeelewa? Wananchi wanavaa, matangazo ya klabu wananchi ndio wanayavaa, lakini pia pesa ambazo wanazipata wanaenda kutumia hakuna. Kwa mimi binafsi naamini kwamba hili tunasema wakulibeba ni viongozi. Mchezaji kama hatumiki, kwa sababu Shalulile katika mastreka ambayo Yanga wamewatumia kwenye mechi mbili ni striker mmoja tu ndo amefunga goli moja. Umeelewa? It means kwamba striker hakuna, uhitaji upo wa mwalimu kucheza, kwa sababu mastriker ya Young Africans hawafanyi vizuri, threat yake hatuioni, wanaofunga magoli sio mastriker. Mmewasajili mastriker kwa kazi gani? Kwa hiyo Young Africans viongozi wao ambao wameenda kusajili kwa medani za kisiasa, umeelewa, inawageukia sasa, na ndio hapo unaona kwamba hawa viongozi wanawakandamiza wananchi wao, wanawakandamiza wa mashabiki. Kwa sababu gani? Wanasajili vitu, hela wanazitumia kwa hamna, wanatumia hela vibaya. Umeelewa? Huwezi kumsajili mchezaji ambaye hayupo kwenye mipango yako. Kesho na kesho kutwa utawadai wananchi, utawadai wanayanga walipie hela kwa ajili ya kusajili kadi, kwa ajili ya kununua jezi. Kila msimu unapokuja unanunua. Na hapa kesho kutwa watazindua jezi za kimataifa, watawadai pia wanayanga, lipieni, lipieni. Wananchi ndio wanalipia hela. Kwa hiyo viongozi lazima wawe smart kwenye matumizi ya fedha. Umeelewa? Otherwise watuambie hela wanatoa wapi. Kama hela hazitoki kwenye mpira, watuambie hela wanatoa wapi? Wanatoa mfukoni, wanatoa wapi? Lakini pesa mimi ninachojua inatafutwa. Umeelewa? Kwa hiyo lazima wajifunze kuwa na uchungu na pesa na wajifunze kuwahurumia watu ambao wanaisupport club, either sponsor, umeelewa, either mwananchi anapoingia kwenye kiingilio. So for me naamini hili swala linakuja kwa sababu wananchi wanaona. Yaani sio tu Farahani peke yake, ni watu wanaona mmemsajili lakini hamumtumii, na pesa ambayo imetajwa ni pesa nyingi, inakaribia bilioni. Umeelewa? Inakaribia bilioni, na mastreka waliopo Young Africans hawafanyi vizuri.
Mimi nina swali dogo kabla hujaendelea, nilikuwa chozungumze, lakini naona bado uko hapo hapo. Nataka unijibu vizuri wewe ndugu yangu Nalinga Mfaume. Unasema Suleiman Mwalimu hakuwa kwenye mipango ya Young Africans wakati anasajiliwa. Unazungumza maneno hayo ukiwa kama kocha ama ukiwa kama nani? Kwa sababu anayejua mchezaji huyu nilikuwa namhitaji ama simhitaji ni kocha na benchi lake la ufundi pamoja na management ya klabu. Sasa wewe ni kama nani watu mpaka wamemsajili, manake yupo kwenye mipango yao. Wewe taarifa za yeye kutokuwa kwenye plani za mwalimu wapi unazitoa ama unazibumbabumba na kuzitunga?
Sawa, uzuri umeuliza swali zuri sana, na Hongera sana kwa swali la msingi.
Sawa.
Nilikuwa nakuja kufafanua huko. Unajua ukiwa na mahitaji naye unaona kwenye matumizi. Si unanielewa? Ukiwa kitu na mahitaji nacho unakiona kwenye matumizi. Sawa, umemsajili lakini unamtumia, haumtumii. Inaita tafsiri moja kwa moja kwamba huyu haukuwa kwenye mipango naye.
Sio kweli.
Ni kweli kwa sababu
Unajua nini maana ya sajili? Nataka unijibu. Na ziko sajili aina ngapi?
yani ipo hivi.
Sajili sio kwenda kucheza na Linga Mfaume. Nikupatie darasa la bure unaweza ukanilipa. Na Linga hatusajili mchezaji kwa ajili ya kwenda kucheza, nikusaidie.
Shehe. Sawa, sawa. Unajua yani
Kuna sajili ipo kwa ajili ya kukupa matokeo muda huo, kwa maana kumtumia muda huo. Sajili namba 1. Sajili namba 2 kwa ajili ya akiba. Unanipata uzuri eh? Yaani akusaidie baadaye, huenda kwenye mashindano mengine ama kwenye msimu mwingine. Lakini sajili ya tatu ni sajili za kwenda kumfinya ama kumnyong'onyesha mpinzani ambaye unapambana naye. Kuna wakati nikiona Katalambula ni mpinzani wangu na kuna vitu anavyo ndo vinampa nguvu. Sasa mimi nakwenda kuchukua vile vitu, sio kwa sababu na uhitaji navyo. Namba 1 sina uhitaji navyo, wala namba 2, lakini kwa ajili ya kumnyong'onyesha mpinzani wangu Katalambula Yusuf. Sasa unajua Yanga amefanya sajili hii kwenye namba ngapi? Namba 1 kwamba aingie sasa hivi kwenye mfumo, namba 2 kwa ajili ya mahitaji ya baadaye, ama namba 3 kumnyong'onyesha mpinzani, kwa sababu yote ni mahitaji ya usajili hayo.
sawa, mimi nitasimama kwenye weredi na football inavyohitaji.
Lakini huu sio weledi niliozungumza mimi.
Mimi nasimama kwenye weredi na tactical na mimi nazungumza kwenye weredi.
Hii sio weledi niliyozungumza mimi. Mbona unanikosea heshima?
Mimi sikukosea, mimi nazungumza mpira unavyohitaji.
Unanivunjia heshima.
Mpira wote tunaona.
Ila mimi nimezungumza nini sasa?
Mpira sajili, yani unavyosajili mchezaji kama kocha, mchezaji lazima atumike kama striker.
Muziki unavyohitaji ama mpira?
Na kibaya zaidi, mastriker wa Young Africans hawafanyi kazi. Yani hawafanyi kazi nzuri. Mechi mbili mastriker wote waliosajiliwa Young Africans wa Yanga.
Mastreka wa timu gani wanafanya vizuri? Sasa wa timu gani wanafanya vizuri?
Nisikilize, hapa tunazungumzia Yanga. Mastriker wa Yanga, mastriker watano wa Yanga,
Sasa tunasema unapomzungumzia Katala afanye vizuri kwenye uchambuzi, unamkompea na nani?
mimi tunazungumzia Yanga na walichokifanya kwenda
Yanga lazima tumkompee na washindani wake, striker wake hawafanyi vizuri.
kinacho
Striker gani wanaofanya vizuri na Linga Mfaume?
hoja yangu ya msingi, Yanga wameenda kusajili, kumsajili striker ambaye Yanga wameenda kusajili.
Ndio. Sawa. Kwani timu nyingine sijasajili? Timu nyingine sijasajili na Linga Mfaume.
Nisikilize nikupe darasa, nisikilize nikupe darasa. Dawa inaingia kidogo kidogo. Yanga wamesajili,
Na Linga, mimi dawa ingii kwa kuwa sielewi unachokizungumza, kwa sababu hutaki kunijibu, unaniomba nikuendelee kukusikiliza.
nisikilize. Hapa tunazungumzia si Yanga. Tunazungumzia Yanga.
Ndio maana nimekuambia tunazungumza bado tuko Yanga.
Yanga na mwalimu. Ndio, Yanga na mwalimu.
Yanga mastreka wake afanye vizuri, ukikompea na mastreka wa timu gani?
Yanga na mwalimu.
Nipe majibu. Yanga ifanye vizuri, ukikompea na mastreka wa timu gani wanaofanya vizuri?
Ukweli upo hivi, nisikilize mimi. Unavyosema na timu gani? Mimi sitaki kucompare na timu yoyote. Naizungumzia Yanga.
Okay.
Yanga wamecheza mechi mbili, wana mastreka zaidi ya watano. Mastreka watano wamefunga goli moja. Umeelewa? Then kwenye hao mastreka watano
Wote watano walipata nafasi kwa wakati mmoja.
haijalishi wote si wapo Yanga.
Basi kitaalam pia umesema kiweredi. Kiweredi pia ni mapema sana, ndio kwanza ligi imeanza. Basi hatufai hata kuhukumu namba za wachezaji.
Mapema. Lakini si mechi zimeshachezwa.
Mechi zimechezwa. Yaani kama ndio hivyo, ukitaka weredi basi ni mapema.
Mastreka kwa mfano moja kwanza.
Mechi mbili huwezi kumhukumu Dumbia, huwezi kumhukumu Shalulile, huwezi kumhukumu Sele Mwalimu, huwezi kumhukumu yoyote.
Lakini ndo uhalisia. Ndo uhalisia, ndo uhalisia. Lakini uhalisia wamecheza wamefunga goli moja, si ndio kweli?
Yes.
Mimi hoja yangu ya msingi itakuja pale pale. Umeelewa? Umeenda kusajili mchezaji, wewe kama klabu umetumia zaidi ya mabilioni ya fedha, umeelewa? Inakaribia bilioni, umemsajili mchezaji bilioni. Zile pesa, umeelewa, ambazo umezitumia, kesho na kesho kutwa unawadai wewe wananchi wako walipie kadi ya wanachama, wanunue.
Ni haki ya wananchi na wanachama kuichangia klabu yao.
Sasa ni haki. Wewe kiongozi unatumia zile hela kusajili, hamna.
Sasa amna nini? Kwani kiongozi nani hakuna?
Umesajili mchezaji, humtumii striker.
Nimekuuliza swali hujanijibu.
Yule striker, umesikia?
Wewe taarifa hizo za amna unazipata wapi?
Yule striker si tunaona wamchezeshi.
Hauwamchezeshi wewe yani sijaelewa.
Kitaalamu yule lazima acheze kwa sababu mastriker wanaocheza kitaalamu hivyo hivi wale wanaocheza mechi mbili mastriker wote tano wamefunga goli moja.
Kitaalamu gani? Wewe ndio ni mwalimu wa hiyo timu na Linga? Mahitaji ya timu nani anajua?
Striker wanahitajika wafunge magoli.
Sawa, mahitaji ya timu nani acheze, nani asicheze, nani anajua?
Mpira tunauona, Yanga inapocheza tunaiona.
Nani asajiliwe, nani asajiliwe, nani anajua?
Hapo kuna mapungufu, wengine ni makocha tunaelewa.
Ndio.
Yanga ile mapungufu yako pale, yako pale, yako pale. Kwa hiyo uhalisi Kila mtu anauona.
Bado hujanijibu swali langu. Kila mtu mpira anauona, anayefahamu mahitaji ya timu.
Mi nataka niulize swali moja. Mi nataka niulize swali moja.
Anahitaji mahitaji ya timu. Kabla hujanijibu swali, naomba unijibu la kwangu ndio uulize swali lako.
Okay.
Kwenye timu anayetakiwa kufahamu mahitaji ya timu kwenye pichi ni nani?
Mahitaji ya timu.
Yes, kwenye pichi.
Coach.
Ni kocha.
Yeah.
Sasa Nalinga kwa nini anasema yeye aoni mahitaji ya mchezaji Suleiman Mwalimu kwenye kikosi cha Young Africans?
Na Yeye kama mchambuzi, kama chief scout, Eh?
yeye ni kama nani? kama mchambuzi, kwa hoja ipi? Kwa hoja ipi?
Kwani sisi tunachambua nini?
Tunachambua mpira. Hoja yangu ni kwamba Nimekuuliza swali makusudi.
Kwani tunachambua mpira?
Mwenye haki ya kujua haki ya mchezaji kucheza ni mwalimu, si ndio? Huyu amesema haoni Selemani Mwalimu kama alikuwa anahitajika Simba.
Ni mtazamo wake, ndio kawaida ya football.
Ni mtazamo wake.
Yeah.
Lakini nikamwambia Yanga ina benchi la ufundi pamoja na management.
Yeah.
Mpaka wamekwenda kusajili, tafsiri yake wameona nafaa. Nikamweleza pia, nikampa darasa la bure kwamba kuna sajili za aina tatu. Sajili ya kwanza kuimarisha kikosi kwa wakati huo, kwamba nakusajili Katala Mbona nitakutumia kwa wakati huo.
Ndio.
Sajili ya pili na kusajili Katala lakini si kwa wakati huu, utanifaa kwa wakati ujao.
Ndio.
Sajili ya tatu ni kutazama wapinzani ambao unashindana nao. Unanielewa vizuri eh? Wewe una nguvu, anayekupa nguvu ni nani? Kwenye timu yako nimeona kuna mtu anaitwa Anko Vuma.
Sawa,
Na kuja kumchukua Vuma kwa ajili ya kukukomoa wewe na si kwa ajili ya kukutumia.
sasa swali la Nalinga ilikuwa anaulizia sasa usajili wa usajili Ndio.
Sawa. Mimi nikuweke pause. Nimkaribishe Salamba kwenye hili ili na yeye atusaidie ufafanuzi wake.
Okay.
Dominic Salamba kwenye hili la Suleiman Mwalimu tusaidie, maana tumevutana sana.